Niongeze msisitizo huo, Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana.
Asante sana. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini, sasa ulize swali lake.
Je, nini hatma ya madai ya maslahi ya waliokuwa wafanyakazi wa mgodi wa Tanzanite One? Ni swali lililoelekezwa katika Wizara ya Madini na linaenda kupatiwa majibu na Naibu Waziri Mheshimiwa Steven Lemomo Kiruswa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa jimbo la Mjini Arusha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa Wizara ya Madini imepokea malalamiko ya kutolipwa mishahara waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Tanzanite One Limited au TML kwa kifupi, iliyokuwa ikichimba madini katika eneo la Kitalu C Mererani. Wizara ilifuatilia suala hili na kubaini kuwa wafanyakazi 540 waliofungua shauri katika Tume ya Usuluhishi na Upatanishi, yani CMA Arusha, na shauri hilo namba CMA ARS mkwaju ARD mkwaju 112 mkwaju 2018 ni la madai ya malimbikizo ya mishahara ya miezi 11 na stahiki zao zingine. Shauri hilo lilisikilizwa na hukumu ilitolewa kuwa TML ilipe wafanyakazi hao jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 529 laki 331 585 kama malimbikizo ya mishahara yao ya miezi 11 na stahiki zingine. Pamoja na hukumu kutolewa, hadi sasa wafanyakazi hao hawajalipwa stahiki zao. Hata hivyo, kwa kuwa suala hili limesikilizwa na kutolewa maamuzi na mahakama na bado lipo kwenye taratibu za kisheria, Wizara ya Madini inasubiri taratibu za mahakama kukamilika ili kujua hatima ya suala hili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza majibu ya serikali yamenishangaza kidogo kwa sababu hapa wanazungumzia Tanzanite One, lakini ukiangalia Tanzanite One tayari walishauza hisa kwa Sky Associate Group Limited. Sasa swali langu Mheshimiwa Spika, kwa sababu hawa Sky Associates inaonekana kwamba walikuwa hawajasajiliwa hata na BRELA hapa Tanzania. Je, mmiliki wa iliyokuwa Tanzanite One ni Tanzanite One wenyewe au ni hao Sky Associate Group Limited? Hiyo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, wafanyakazi wa Tanzanite One iliyokuwa Tanzanite One hawajawahi kufukuzwa au kuondolewa kazini. Je, hadi sasa Mheshimiwa Spika, wanazungumzia mahakamani miezi 11, lakini wanadai zaidi ya miezi 60 mpaka sasa.
Kwa mwendeshaji wa mgodi na mwenye dhamana ya kuajiri na kufukuza wafanyakazi. Kwa swali lake la pili, malipo au madai wanayodai hawa wanaodai haki zao ambayo iko kwenye kumbukumbu na ndio ambayo malalamiko haya yamefikia wizarani ni hiyo bilioni 2.5 na sio bilioni 60 anayotamka. Na kama kuna madai ya nyongeza, kwa kuwa swala hili tayari liko bado kwenye mifumo ya kisheria, vyombo vyetu vya kisheria vitaendelea kulifuatilia na kufanyia kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za wizara husika.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wafanyakazi hawa waliokuwa Tanzanite One wamekuwa wanasumbuka muda mrefu sana. Je, serikali sasa haioni ni wakati muafaka wa kukaa na mwekezaji mpya waangalie wafanyakazi wenye sifa waweze kupewa ajira katika hii kampuni mpya ambayo imekuja badala ya Tanzanite One?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini, Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwa kuwa wafanyakazi hawa 540 wana shauri lililoko mahakamani na shauri lao ni la muda mrefu na wana malalamiko ambayo hayajafanyiwa kazi, siamini kama mwendeshaji mpya wa mgodi huu wa Tanzanite One atakuwa tayari kuwachukua watu ambao tayari wana mgogoro na eneo lile ambalo walikuwa wanalifanyia kazi. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu kwamba shauri lao lifuatiliwe hadi mwisho, ila kama kuna wenye sifa na mwenye mgodi mpya anaona kwamba anaweza kuajiri bila kujali mtafaruku au kesi walionayo, sisi kama wizara hatutoingilia hilo.
Mheshimiwa Eid Kassim Idi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nataka kufahamu ni lini serikali itaweza